Dini watakiwa kuwa mstari wa mbele kutetea haki za wajane ili kupunguza changamoto zinazowakabili mara baada ya kuondokewa na waume zao. Ombi hilo limetolewa siku ya jana katika maadhimisho ya Siku ya Wajane Duniani na mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wajane Tanzania TAWIA wakati akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, huku akiomba pia wajane kupewa kipaumbele cha mikopo.
Tunatamani viongozi wa dini wanapokuwa wadau muhimu katika ile misiba waweze kufuatilia vikao vinavyoendelea pale, kumsupport mjane kuweza kupata muhtasari. Kuna muhtasari ambao unahitajika mahakamani wakati wa kufungua mirathi. Ule muhtasari kama viongozi wa dini hawataweza kuusimamia maana tunaamini viongozi wa dini wanaheshimika na wanasikilizwa na jamii, na ndio maana wamekuwa wadau katika misiba na mazishi. Sasa tunatamani viongozi wa dini wachukue hatua baada ya kuzika, wasiondoke, wasimamie, waangalie utaratibu mzima wa kupatikana kile nini tunaita muhtasari wa kikao cha familia, waweze kusimamia, kwa sababu sheria inaruhusu mjane kuwa msimamizi wa mirathi ya marehemu mume wake. Waweze kusimamia, wajane waweze kusimamia mali za marehemu mume wao, waume zao, ili waweze kuwatunza watoto na kujitunza na wao wenyewe. Tunatamani vikundi vya wajane vingepewa kipaumbele katika zile fedha za kuendeleza wanawake katika halmashauri zetu.
Naibu Waziri Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bwana Faustin Ndugulile ndiye aliyekuwa mgeni wa heshima katika maadhimisho hayo, na hivyo amewataka wadau mbalimbali kutoa elimu kwa wananchi juu ya masuala yanayohusu taratibu za mirathi, kwani wananchi wengi hawana elimu hiyo.
Sisi ambao ndio wadau katika hili, wajane na wengine na taasisi nyingine, tuendelee kutoa elimu kwa jamii, hususani masuala yanayohusu mirathi na kuacha usia. Watu wengi hawajui haki zao, wanakutana huko, wanaishi pamoja, hakuna cheti, hakuna nini. Wale wote wenye ndoa hizi za asili, na mimi nitoe rai, twende tukasajili ndoa zetu.
Chama cha Wajane Tanzania TAWIA mpaka sasa kimeshatoa mafunzo ya kisheria kwa wajane 24 ili kuwasaidia wajane wenzao katika masuala ya mirathi, huku zaidi ya wajane 7,000 wakipewa mafunzo ya ujasiriamali. Tanzania inakisiwa kuwa na wajane zaidi ya 800,000, ambapo wengi wao wamekumbwa na changamoto za urithi ikiwemo kudhulumiwa kwa mali mara tu baada ya mume kufariki.
Nimenyanyasika sana na ndugu wa mume wangu, waliweza hata kuzuia cheti cha kifo, nikachelewa hata kufungua mirathi, na hata hivi ninavyoongea wana mpango wa kwamba ile nyumba iuzwe ili watoto wa nje ya ndoa mume wangu na wenyewe wapate.
Mwaka huu maadhimisho haya yamefanyika kitaifa jijini Dodoma katika viwanja vya Nyerere Square, huku kauli mbiu ikiwa wezesha mafunzo ya ujuzi kwa wajane kuchangia malengo ya maendeleo endelevu. Joseph Gandye, Watetezi TV, Dodoma.